Wakazi wa Buziba wilayani Geita walalamikia mgodi wa uchenjuaji dhahabu wa Buziba kwa madai ya kutiririsha maji yenye sumu. Kwa habari za biashara na uchumi, mfumuko wa bei kwa mwezi Februari mwaka huu waongezeka kwa asilimia 4.5 visiwani Zanzibar. Katika habari za kimataifa, juhudi mpya za Rais Trump kukwamisha wahamiaji kutoka baadhi ya nchi wasiingie Marekani za kumbana na upinzani wa kisheria. Na katika michezo na burudani, maafisa wawili wa TFF waliokuwa wakikabiliwa na tuhuma za kuomba rushwa ya shilingi milioni 25 waachiwa huru. Na polisi nchini Ufaransa wafanya uchunguzi kufuatia mashabiki kufanya fujo wachezaji wa PSG walipowasili kwenye uwanja wa ndege Bourget wakitokea Hispania.
Machi 10 mwaka 2017. Tunakutana tena katika Star TV Habari. Mtazamaji, naitwa Emmanuel Shalali na kusihi twende sambamba mpaka pale tutakapofika tamati ya matangazo haya. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amewatahadharisha wakazi wa Dar es Salaam kuwa kuna uwepo wa taasisi bandia ya kifedha yenye jina maarufu la Focus Vikoba kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook. Amesema matapeli hao hutumia tovuti katika wizi wao, ambapo hutumia majina ya viongozi wa serikalini na watu maarufu kwa nia ya kuwatapeli. Winifrida Ndunguru ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akitoa taarifa hiyo jijini Dar es Salaam, Kamishna Sirro anasema kuwa katika ufuatiliaji wa suala hilo, kitengo cha upelelezi wa makosa ya mitandao ya polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wameweza kumkamata mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Boniface Samson Ojwando mwenye umri wa miaka 27 baada ya kubainika kuwa anahusika katika mtandao.
Kwa hiyo watu wengi wametapeliwa kupitia majina haya makubwa, na tuseme tu kwamba baadhi yao wamekamatwa. Kwa hiyo nipende kutoa tahadhari kwamba hizi SACCOS ambazo zinatumia hii mitandao kudanganya wananchi na baadaye kujipatia fedha ipo, na tunaendelea kuwatafuta na naamini tutawakamata, lakini huna sababu ya kutuma fedha kwa hao wanaojifanya ndio wenye vikoba wenye hizo SACCOS ili upate fedha.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi katika operesheni yake ya kuhakikisha kuwa inapambana na makosa mbalimbali ya kiuhalifu na matumizi ya madawa ya kulevya inamshikilia mwanamuziki Vanessa Mdee kwa tuhuma za kukutwa akitumia na kuuza madawa ya kulevya.
Bado tunaendelea na kazi yetu ya kukamata watuhumiwa wote wa madawa ya kulevya, na jana na juzi tulimkamata huyu Vanessa Mdee pamoja na Lumishaeli ambao pia taarifa zinaonekana ni watumiaji lakini pia ni wasambazaji. Kwa hiyo upelelezi unaendelea.
Katika kuhakikisha Dar es Salaam inaendelea kuwa katika hali ya usalama, Kamishna Sirro anawataka wananchi kushiriki katika swala zima la ulinzi shirikishi, na endapo watashindwa kufanya hivyo, basi sheria itachukua mkondo wake.
Swala sio kukataa ulinzi, swala kama kuna changamoto, swala kama ni value for money, kwamba ile fedha mnayotoa haiendani na ulinzi wenyewe, kaeni kamati ya ulinzi na usalama ikae, mzungumze, wanamtaa mzungumze namna gani mnaweza kuboresha huo ulinzi.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 176 kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya madawa ya kulevya, silaha mbili, pump action na shotgun na risasi moja, magari mawili aina ya Toyota Mark II Grand ambayo yanajihusisha na vitendo vya uhalifu. Winifrida Ndunguru, Star TV, Dar es Salaam.
Kwingineko katika kaunta za polisi, polisi mkoani Dodoma imekamata shehena ya pombe zilizopigwa marufuku zilizo kwenye vifungashio vya plastiki maarufu kama viroba vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 katika operesheni mbalimbali zinazoendelea kufanyika mkoani humo. Operesheni hiyo imeanza hivi karibuni mara baada ya serikali kupiga marufuku uingizwaji na uuzaji wa pombe hizo ambazo zinadaiwa kuathiri vijana wengi nchini.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Dodoma Lazaro Mambosasa Amesema operesheni ya kutokomeza pombe zilizofungashwa kwenye mifuko ya plastiki maarufu kama viroba ni endelevu, huku akitoa onyo kwa wale ambao bado wanakaidi agizo la serikali.
Kwa hiyo niendelee kuwaomba wana Dodoma tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba maagizo na makatazo yote ya serikali yanayotolewa ambayo kwa kweli yanalenga kuokoa Watanzania wa Dodoma na wote wanaopita hapa Dodoma ili wasiathirike kiafya kutokana na pombe hizi kali ambazo kimsingi si salama na manaironi yake yanaendelea kuharibu mazingira. Tuendelee kutoa taarifa ili kuhakikisha kwamba mizigo na sheheni zote zilizofichwa zinafichuliwa na kukamatwa na timu yetu ya kikosi kazi.
Hata hivyo, Kamanda Mambosasa akatoa ushauri kwa wafanyabiashara kuelekeza nguvu zao katika biashara zingine halali.
Kama tutaendelea kuwekeza katika biashara hii ambayo kimsingi haikubaliki tena, mitaji yetu itapotea bure. Ni vema watu wakabadili staili ya ufanyaji biashara, tujielekeze kwenye biashara halali ambazo hazina shida. Na sisi kama jeshi la polisi, kazi yetu ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafanya doria kulinda mitaji iliyowekezwa mahali ambapo ni sahihi. Lakini kwa yeyote ambaye ataendelea kukiuka au kuendeleza na biashara hii pamoja na madawa ya kulevya, ajue kwamba hatabaki salama.
Mmiliki wa shehena iliyokamatwa na jeshi la polisi Consolata Malia amesema yeye alihifadhi mzigo huo mara baada ya serikali kutoa agizo la kuwataka wasifanye biashara hiyo.
Sikuwa hapa sio kwamba nilikuwa nafanya biashara. Nimeweka hapa kwa ajili ya kuhifadhi, ni kujia tamko la serikali. Na lazima tuheshimu tamko la serikali. Ndicho kilichonifanya nikaweka hapa tu basi. Na kama nilikuwa na uwezo wa kuviuza ningeacha dukani kwangu. Lakini nimeacha hapa kwa ajili ya nini? Kusubiri tamko la serikali.
Mpaka sasa serikali inaendelea na operesheni ya kupiga vita pombe zisizo rasmi kutumika nchini tangu agizo lilipotolewa Machi mosi mwaka huu. Kutoka Dodoma, mimi ni Gloria Maganza wa Star TV.
Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania, Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba ameonya juu ya taifa kuingia kwenye baa la njaa kutokana na uwepo wa dalili za ukame kwenye maeneo mbalimbali nchini. Waziri huyo ameishauri serikali na wadau wengine kuacha kutupiana mpira kwa mabishano yasiyo na tija na badala yake kujipanga kama taifa ili kukabiliana na hali hiyo.
Jaji Warioba ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa kitabu cha mtandao wa wanawake na katiba Tanzania uliofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo ametolea mfano wa mataifa ambayo yameanza kukumbwa na ukame yakiwemo Somalia, Kenya na Nigeria.
Kwa hali ya hewa inaonekana tutapata matatizo ya upungufu wa chakula, na sio mara ya kwanza. Imepata kutokea hali hii huko nyuma, tukaiona, na kwa kuona hivi tukajiandaa kama taifa.
Pia Warioba ameisihi serikali kujiandaa kukabiliana na changamoto hiyo sanjari na kukaa pamoja na wananchi ili kupeana mbinu. Hata hivyo, Star TV imezungumza na baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwemo Susan Limo na Anna Abdalla ambao wameonya kuwepo kwa baa la njaa.
Ukipita maeneo mengi mifugo, mimi nimepita Arusha pale Makuyuni, yani mifugo inakufa kama vile, yani ni hatari, yani haina tofauti na Kenya. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, na athari yake inaenda kwa wanawake na watoto.
Hebu tukae tulijadili namna gani tutalitatua, sio tu kutupiana maneno na lawama.
Wabunge hao wamesikitishwa na kitendo cha vyakula kupanda bei, wakitolea mfano wa unga wa sembe kupanda bei kutoka shilingi 800 hadi shilingi 2000 na hivyo kumfanya mwananchi kupitia kwenye wakati mgumu kimaisha. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.
Mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Charles Mlingwa amemwagiza mkuu wa wilaya ya Rorya Simon Chacha kuwakamata watu wanaohujumu miundombinu ya mradi wa maji katika kijiji cha Aranda wilayani humo. Pia ametakiwa kuwakamata viongozi wa serikali ya kijiji na jumuiya ya watumiaji wa maji ambao wamekuwa chanzo kikubwa cha kuchelewa kukamilika kwa mradi huo na kukabidhiwa kwa wananchi kwa itikadi za kisiasa.
Haya ni maagizo ya mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Charles Mlingwa anayeyatoa kwa mkuu wa wilaya ya Rorya Simon Chacha baada ya kuahirisha uzinduzi wa mradi wa maji uliopo katika kijiji cha Randa kwa kubaini kwamba Viongozi wa serikali ya kijiji na viongozi wa jumuiya ya watumiaji wa maji ndiyo tatizo katika mradi huu wa maji.
Kwa kuwa kazi za serikali hazitaniwi na haziingiliwi na mambo ya siasa, ukishachaguliwa kwenye serikali ya kijiji, chama chako kule, hatuwezi kufanya kazi za serikali namna hii. Ningekuwa mimi mkuu wa wilaya, huyu mwenyekiti leo angelala ndani, lakini nasema hivi, hilo liko chini ya mamlaka yako. Unaona, la mwenyekiti kuwa mtovu wa nidhamu, hilo liko kwako. Mimi hutanisikia natamka.
Na kwa yale yote ulioniagiza, nitabaki hapa wakati wewe unaondoka, nitaanza muda huu kuyafanyia kazi na nitakupa majibu ndani ya muda mfupi. Kwa kweli ni kitu ambacho ni cha aibu na ni utovu wa nidhamu ambao.
Baada ya mkuu wa mkoa kuahirisha uzinduzi wa mradi wa maji, afisa tawala wa kampuni ya Maginga Business Holding Company Limited ambao ni wakandarasi wa mradi huo, Frederick Nyantora, akatoa kilio chake.
Nimehujumiwa kwa kiasi kikubwa sana, tumekula hasara kubwa sana. Visima vya maji wanajaza mawe ndani, tunaingia gharama kuflash vile visima. Submersible pump iko ndani, watu wanakata kamba za kushika. Kutokuzindua mradi wao kwao ni furaha, yaani ni furaha kabisa kwao wanavyofikiria. Lakini mimi naumia, kampuni imeumia kabisa. Mradi ni wa siku nyingi na umehujumiwa.
Kwa hiyo nasema.
Mimi mheshimiwa, nilikuwa naomba huu mradi uzindue, tuwakabidhi hawa wananchi na sisi tupate nafuu. Kutokuzinduliwa tena leo, hatujui kesho kitatokea.
Afisa mtendaji wa serikali ya kijiji cha Landa Mirembe Koi na mwenyekiti wa jumuiya ya watumiaji wa maji Andrea Abebe wanakiri kuwepo kwa mahusiano mabaya dhidi yao.
Ilikuwa haitambui serikali ya kijiji kama inatakiwa iwe chini ya serikali ya kijiji. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka mahusiano mazuri na kuwapa wajibu wao kama kamati ya maji dhidi ya serikali ya kijiji.
Na awamu ya mwenyekiti huyu aliyeingia, maelezo ya kweli ya mahusiano ya kuwepo kati ya KUWUSO na serikali ya kijiji, kwa sababu kila tulipokuwa tukipeleka hoja, hoja halikubaliki.
Mradi wa maji katika kijiji cha Landa umegharimu kiasi cha shilingi milioni 630 na ulianza kutekelezwa toka mwaka 2013 na ulitarajia kukamilika na kukabidhiwa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu. Jumanne Ntono, Star TV, Mara.
Tanzania imeadhimisha siku ya utepe mweupe na uzazi salama ulimwenguni, ikisisitiza kuboresha huduma za afya ili kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi hadi kufikia vifo 291 katika kila vizazi hai 100,000 ifikapo mwaka 2020, kulingana na utafiti wa demografia na afya TDHS wa mwaka 2015 na 2016 unaonyesha kuwa jumla ya wanawake 30 na watoto 180 wamekuwa wakipoteza maisha kila siku. Zefania Renatus anaripoti.
Machi 15 ya kila mwaka Tanzania huungana na mataifa mengine ulimwenguni kote kuadhimisha siku ya utepe mweupe na uzazi salama kama ishara ya kuwakumbuka wanawake waliopoteza maisha wakiwa katika harakati za kujifungua. Hata hivyo, safari hii nchini Tanzania maadhimisho haya yamefanyika mapema zaidi kwa sababu ambazo hazijawekwa bayana. Katika taarifa ya Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa iliyosomwa na Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Saidi Meck Sadiki katika maadhimisho hayo ambayo yamefanyika kitaifa mkoani Kilimanjaro, yakiwa yamebeba ujumbe usemao vifo vitokanavyo na uzazi havivumiliki, wajibika. Serikali imekiri kutopunguza vifo hivyo kutokana na sababu mbalimbali.
Kuwa kuna vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000. Sababu kubwa za vifo hivi ni kutokwa na damu nyingi kabla na baada ya kujifungua, shinikizo la damu wakati wa ujauzito, kifafa cha mimba, matatizo yatokanayo na mimba kuharibika, uambukizo, uchungu pingamizi, malaria, upungufu wa damu na ukimwi.
Kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, serikali ina mpango wa kuboresha vituo vya afya 100 ili kutoa huduma kamili za dharura kwa matatizo yatokanayo na uzazi na watoto. Kazi hii ikikamilika kwa ujumla, tutakuwa tumefikia 45% kutoka hiyo niliyosema 25 ya vituo vya afya vya serikali kutoa huduma muhimu za dharura.
Vifo vinavyotokana na uzazi havijaonyesha mabadiliko makubwa kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2005 hadi 2016. Mwaka 2004 2005 kulikuwa na vifo 578 kwa kila vizazi hai 100,000 ukilinganisha na mwaka 2015 16 ambapo kulikuwa na vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000. Malengo endelevu ya maendeleo yanahitaji ifikapo mwaka 2030 vifo vitokanavyo na uzazi vipungue hadi kufikia vifo 70 kwa kila vizazi hai 100,000.
Mratibu wa utepe mweupe na uzazi salama Dr. Rose Mlai amesema kuokoa maisha ya watoto na akina mama wajawazito ni swala ambalo linapaswa kupewa kipaumbele na kila mdau wa afya.
Sisi sote tuwajibike na vifo hivi kwa kuhakikisha kila mwanamke mjamzito anapatiwa huduma kamili na za msingi za uzazi za dharura, ili tatizo likitokea wakati wowote ule, tukijua matatizo haya hayatabiriki, waweze kunusuru maisha yao.
Maadhimisho ya utepe mweupe na uzazi salama yaliambatana na zoezi la kupanda mlima Kilimanjaro, ambapo Machi 4 mwaka huu watumishi wa afya wapatao 12 walipanda na kuweka bango katika kilele cha mlima Kilimanjaro kama ishara na kumbukumbu ya kutokomeza vifo vitokanavyo na uzazi. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.
Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limeanza kuijadili ripoti ya kamati yake ya biashara na uwekezaji ambayo imetoa mwito kwa wakuu wa nchi za jumuiya hiyo kuharakisha mazungumzo yanayolenga kuziunganisha nchi za ukanda huo kupitia mtandao wa reli kiwango cha standard gauge kutoka nchi ya vilima 1000. Ramadhani Mvungi, Rwanda, anaripoti.
Mwenyekiti wa kamati hii ni mbunge Fredi Mukasa Mbidde kutoka nchini Uganda, ambaye amelieleza bunge hilo kwamba baada ya kuzitembelea nchi zote wanachama, kamati imebaini uchakavu wa miundombinu ya reli ambazo zilijengwa tangu ukoloni na kusababisha shughuli nyingi kusimama huku zingine zikiendelea kwa kusuasua. Kufuatia hali hii, kamati imetoa mwito kwa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanya kikao kingine baada ya kile cha mwezi April mwaka 2014 mjini Nairobi ili kuona hatua zilizofikiwa katika kuunganisha Afrika Mashariki kwa mtandao wa reli.
The partner states agreed to establish and maintain coordinated railway service.
Nchi wanachama zilikubaliana kuanzisha na kukarabati huduma za reli ili kuunganisha jumuiya. Ni kutokana na mpango huu ndipo kamati hii ya biashara na miundombinu imetekeleza jukumu la kufuatilia hali ya miundombinu ya reli ndani ya ukanda huu.
To assess the status of the railway infrastructure development in the region.
Kwa upande wa wabunge wengine wa EAC, Twaha Taslima kutoka Tanzania, Abubakar Ogle na Mumbi Ngaru wa Kenya, wanasema jambo linalokwamisha kasi ya utekelezaji wa miradi mingi ikiwemo ujenzi wa reli ni kila nchi kutekeleza kwa utashi wake badala ya kuiachia sekretarieti ya jumuiya.
Baada ya kuvunjika Afrika Mashariki iliyotangulia mwaka 1977, kuanzia hapo kila nchi ilikuwa na lwake. Kwa hiyo inafanya kwamba tutafanya tunavyoweza, na katika kufanya hivyo kuna swala la pesa, kuna swala la kipaumbele.
Container moja kutoka China mpaka ije Dar es Salaam ama Mombasa inagharimu dola 1200, okay? Lakini container hiyo ikitoka Dar es Salaam ama Mombasa ikija Kigali inagharimu $5200. You can imagine. China iko mbali sana. Hiyo kitu imecost 1200. Lakini kutoka seaport ya East Africa, Dar es Salaam na Mombasa ije Kigali 5200. Sasa hiyo ni mara tatu zaidi ya cost ambayo ulileta hiyo, na inafanya business operation yote iwe ghali kabisa.
Sababu barabara zikijengwa, reli zikijengwa, airways zetu ikiwa one zone, Cost ya biashara, cost ya kusafiri kwa kila mtu ambaye ako kwa East Africa itakuwa rahisi. Swali ni kwa nini hizo programs inaenda pole pole?
Katika utekelezaji wa mradi wa reli kwa standard gauge, mtandao wa kaskazini unatarajiwa kuunganisha miji ya Mombasa, Nairobi kuelekea Uganda na hatimaye Sudani Kusini, huku ile ya kati ikianzia Dar es Salaam, Kigoma, Rwanda hadi nchini Burundi. Kutoka hapa katika jiji kuu la Kigali nchini Rwanda unapofanyika mkutano wa tano wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, mimi ni Ramadhani Mvungi wa Star TV.
Shukrani Ramadhani Mvungi. Wanyamapori wako hatarini kupotea iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa kudhibiti majangili katika mbuga za taifa za wanyama pori kutokana na uwepo wa biashara ya nyama zao nchini na nje ya nchi.
Suala la biashara ya pembe na meno ya tembo ni miongoni mwa mambo yanayorudisha nyuma suala la uhifadhi wa wanyamapori katika mbuga za taifa kutokana na majangili kuwaua viumbe hawa ili kujipatia kipato, hali ambayo inahatarisha uwepo wa wanyama hawa katika mbuga hizo na hivyo kulikosesha taifa mapato makubwa, hasa fedha za kigeni kutoka kwa watalii wanaokuja kutalii hapa nchini kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni. Lakini si swala hilo tu linalorudisha nyuma uhifadhi wa wanyamapori, bali pia biashara ya nyama ya wanyamapori linakithiri, ambapo wanyama wanauliwa na majangili na kisha nyama yao kuuzwa hapa nchini na hata nje ya nchi, jambo ambalo kama litadhibitiwa kikamilifu kuna hatari ya kupotea kwa wanyamapori. Festo Kiswaga ni kaimu mkuu wa mkoa wa Simiyu alipokuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya wanyamapori mkoa wa Simiyu yaliyofanyika katika hospitali ya mkoa yakiandaliwa na asasi ya Rafiki Wildlife ya jijini Arusha, anasema.
Tujitazame na sisi, je, kuna mwenzetu ambaye anatusaliti? Kwa sababu hiyo ndio ambayo hasa inayosababisha kwamba hawa watu wafanikiwe mara kwa mara.
Naye mkuu wa kikosi cha kuzuia ujangili kanda ya Serengeti Hassan Mkeni anasema Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo imetenga eneo kubwa la hifadhi za taifa na mapori ya akiba, hivyo swala la uhifadhi ni jukumu la kila mwananchi ili kulinda rasilimali wanyama.
Ikumbuke tu kwamba duniani Tanzania pekee ndiyo imetenga zaidi ya robo ya eneo lake kwa hifadhi za taifa, mapori ya akiba ya wanyamapori, mapori tengefu na hifadhi za misitu.
Siku hii ni muhimu sana, lakini kama vijana tunaojitolea kutoa elimu na kuhabarisha watu kuhusu umuhimu wa uhifadhi, tukaona ni vizuri kuungana na wadau wa mkoa wa Simiyu, tukiamini kwamba mkoa wa Simiyu umekaa kiuhifadhi na kiutalii.
Shabani Lupimo, Star TV, Bariadi, Simiyu.
Mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema amefanya mkutano wa kwanza wa hadhara tangu alipotoka mahabusu wiki iliyopita na kudai kuwa ataendelea kupigania uhuru wa wananchi wanaonewa pamoja na kuhakikisha kuwa demokrasia inastawi hapa nchini. Emmanuel Kalemba na taarifa zaidi.
Katika mkutano huu uliofanyika katika kiwanja cha shule ya msingi Ngarenaro, Mbunge Lema amezungumza na umati mkubwa wa wananchi uliojitokeza, ikiwa ni mara yake ya kwanza kuzungumza na wananchi hawa tangu alipotoka mahabusu siku chache zilizopita.
Mahakama ingekuwa iko huru, mimi nisingekaa magereza. Mahakama haziko huru, nayo mtu pekee anayeweza akapigania uhuru wa mahakama ni viongozi wa vyama vya upinzani ambao tuko tayari. Arusha nawahakikishia, Arusha nawahakikishia kutoka ndani ya moyo wangu, sijaingia baridi, nimeingia moto.
Lema ameeleza baadhi ya mambo aliyokutana nayo kipindi alipokuwa mahabusu na kudai kuwa anashukuru kufikishwa magereza akiwa kama mbunge kwa kuwa ameona mambo mengi ikiwemo ucheleweshwaji wa haki pamoja na vitendo vinavyopaswa kupigiwa kelele.
Isingeenda magereza, kusudi la Mungu lisingetimia juu ya mambo niliyoyaona. Kuna watu tutawatetea kwa sababu nimeenda magereza. Kwenda magereza imekuwa baraka kwetu. Niye mliingizwa hofu, lengo lake sio kuniogopesha mimi. Wanajua mimi siwezi kuogopa. Lengo lake ni nyie mwogopeshwe kwamba kama wamemfanyia hivi mbunge itakuwaje sisi?
Nao baadhi ya viongozi wa Chadema wakapata wasaa wa kuzungumza na wananchi waliohudhuria mkutano huu.
Najua hapa mko kata mbalimbali na madiwani wangu wako hapa ni mashahidi. Nani hana mradi kwenye kata yake? Nani? Mnajua maendeleo tuliyofanya kwa muda mfupi. Wao hawajafanya miaka 50, sisi tumefanya kwa miaka 2.
Mbunge Lema anatarajia kuendelea kuzungumza na wananchi kupitia katika mikutano ya hadhara, ambapo katika siku ya Jumapili atazungumza na wananchi wa kata ya Kimandolu. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.
Kwa huu wasaa, mtazamaji, ni ruhusu nivute pumzi. Nitarejea na jicho letu mikoani baada ya mapumziko mafupi yafuatayo.